Na walimu wa shule za sekondari ya awali, Junior Secondary, wanadai uhuru kutoka kwa shule za msingi, wakisema wanafaa kujisimamia kwa kujitegemea chini ya bodi ya wakuu wao. Wanadai wanafaa kuwa na kamati zao, wakuu wao na rekodi zao za kifedha, wakisisitiza kuwa wanapaswa kufanya kazi kwa uhuru kama shule za msingi na sekondari.
Walimu wa shule za sekondari ya awali maarufu Junior Secondary wanadai uhuru wao wa usimamizi. Wakiwakilishwa na mwenyekiti wa chama chao KEJUSTA James Odhiambo mjini Mombasa, alisema walimu wamevumilia changamoto za kimfumo wa takriban miaka 3, ikiwemo ukosefu wa utambulisho wa kitaaluma, mwelekeo usiobayana wa kazi na ukosefu wa msaada wa kutosha.
Ni wa primary. Ukienda hata kwa mchezo, viongozi wote wa michezo, mwenyekiti ni wa primary na naibu wake primary, treasurer primary, secretary primary. Walimu wa junior school wameachwa tu hapo kama wanafunzi wao, so hatuhusishwi katika masuala ya kuendesha elimu.
Odhiambo alisema mpangilio wa sasa ambapo shule za sekondari ya awali ziko chini ya shule za msingi umeleta mkanganyiko, majukumu yanayopishana na kudhoofisha uwajibikaji. Alisisitiza kuwa gredi ya 7, 8 na 9 ni sawa na viwango vya sekondari na hakuna sababu ya kunyimwa uhuru wa kujisimamia.
Just like we have senior school, we are aware that junior school has three classes, grade 7, 8 and 9. That is the same with the senior school that also have three classes, grade 10, 11 and 12. So what will it be very difficult for the Ministry of Education to grant junior school an autonomy? They can be within the same primary school establishment, but having a separate and distinct administration, structures and leadership.
Mweka hazina wa KEJUSTA Juma Jigi alibainisha kuwa uhuru utasaidia katika kushughulikia mahitaji maalum kama vile maabara, mwongozo wa vijana na utekelezaji wa mtaala wa milisi almaarufu CBC. Jigi alisisitiza kuwa wakuu wa shule za msingi hawaelewi changamoto wanazopitia walimu wa shule za junior secondary kwa kuwa hawashughulikii mtaala huo.
Lakini pia tunaomba kwamba mwalimu wa JS apewe fursa sawasawa ya kuendelea in terms of career progression. Kama mwalimu ako job group ya C3, hizi promotions ambazo zimekuja sahii ambazo zinalenga walimu wa primary school na senior school teachers peke yake, walimu wa JSS tunasema kwamba tuko na haki pia sisi tupatiwe fursa kama hiyo.
Walimu hao pia wanataka ujenzi wa chama cha michezo KEJUSTA ili kuhakikisha ushirikishwaji katika mashindano ya kitaifa. Wanasema kuwa uhuru utaziweka shule hizo sawa na shule za misingi na sekondari na kuhakikisha usawa katika mfumo wa elimu wa Kenya. Nikiripotia runinga ya KU, jina langu ni Paulette Akoth.